Judiciary ni independent, ndio ina make decision yake yenyewe, na tunajua Kenya kuna wakati tumekaa hapa tumesema ukiwa mnyonge utafanywa venye Uhuru alifanywa, anasimama mbele ya watu akisema bilioni 2 maybe kila siku. Mimi swali yenye niko nao kwa mzee Hamisi, for example, wewe ndio umevaa kiatu ya Ruto, wewe ndio rais wa hii nchi, umeona umetumia hiyo corruption kuingia. Are you getting my point? Si ushatumia hiyo corruption pa umeingia ndani umevaa ile kiatu, lakini ukapata wale watu umetumia corruption wanakupeleka mbio pia wewe, utaadresaje hao watu? Hasira haitakupeleka mpaka uaddress publicly? Hiyo ndio swali nakuuliza, nataka tu unijibu alafu tuende.
Thank you so much, Mr. Speaker. Honorable Ali, ningependa kujibu hivi. Mkuki haiwezi kuwa tamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni chungu. Lazima mkuki iwe tamu kwa nguruwe, iwe tamu kwa binadamu. Kama ni chungu kwa nguruwe, lakini kama ni chungu kwa binadamu, lazima iwe ni chungu kwa nguruwe. Kama hiyo hiyo ndio njia ulitumia kuingia hapo. Kama alikuwa anataka kufanya clean up in the judiciary, mbona hakufanya, hakuanza immediately? Anangoja mpaka wakati anaanza kutenda matendo ambayo kwa Wakenya ni maovu, then Wakenya wakiraise issue at the judicial level, anasema judiciary ni corrupt.
No, nimesema chukua hii kiatu ni kama ni wewe ndio umevaa. Hebu simama. Wachana na Ruto. Imagine wewe ndio president, umetumia hiyo corruption kuingia pale, ukavaa hiyo kiatu. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ukaingia pale ukapata wale watu kenye unafanya hawataki, na ukajaribu maybe, kwa sababu sisi hatujui labda kitu hao watu wanaongelea huko wenyewe wanajua kama wamepatana ama hawajapatana, venye lawyer ametuambia. Maybe huyu jamaa imemshinda. Swali inakuja kwako, ingekuwa ni wewe au watu maybe umewakalisha venye lawyer amesema imeshindikana, the best option ya wewe kujulishana ni gani?
Thank you, Mr. Speaker. Kuna njia na utaratibu yenye sheria imepatia rais kudeal na mambo ya judicial. Ana form tribunal. Ana form tribunal one by one ya kuchunguza hao watu kama wako na corruption cases or not. Rais haja form the so-called tribunal. Rais anaenda verbal in public kuambia wananchi ya kwamba those judges are corrupt. Mr. Speaker, I don't know.
Endelea, endelea tafadhali.
Thank you, thank you. The honorable member, I think you are getting me right. Kama ingekuwa ni mimi nimeingia kwa hiyo kiatu, nimeingia through corruption na nataka kufanya clean up, ningeanza kuweka ile kitu inaitwa tribunal ya kuchunguza hao watu, na nitawekaje tribunal kama ni mimi ndio niliwa corrupt? Si wataenda waseme, "Mr. President, you are Mr. President now. Hebu angalia hapa, ulikuwa unafanya nini? Si ulitupatia hii this amount of money ili tu clear you." Sasa rais anaogopa hii watamwanika. Sasa anaenda public ku preach the gospel of corruption in judiciary, ambayo ni makosa. Kama lawyer ako hapo, anajua the criteria the president should use ili aondoe the corrupt judiciary. Si ati at one point anatuambia they are independent, the other point anatuambia they are corrupt. Hizo vitu, are they really related? Corruption and independence.
Dakika moja tafadhali.
I think mheshimiwa, bado sijaona, sijaridhika na majibu yako.
Because nimekuuliza hiyo kiatu wewe ndio umevaa. Huko ndani ya serikali mambo ni mingi, hauwezi jua hawa watu wamekosanaje. For example, ingekuwa ni wewe upate labda ulijaribu hiyo venye lawyer amesema hapa, imeshindikana, because William Ruto si mjinga, si stupid. Akisimama mbele ya watu akiongea, anajua kwa nini anasema hivyo. That's why nimekuambia ingekuwa wewe ni Ruto, kwa nini Ruto tangia aanze hii kitu mpaka sasa ni mwaka ngapi imeisha? Moja na kitu, sio? Kwa nini hiyo time yote hajasema sasa ndio ameamua? Kuna reason. Kwa hivyo naona okay, hivyo ndio venye iko hii Kenya.
Malizia, malizia, malizia.
Kuiongoza si rahisi venye unadhania. Hii Kenya ni ngumu, kuambia na ukweli ni mzuri, na kama rais alipata kwa loophole, wacha ajue venye atang'ang'ana. Tumempatia miaka yake 5, tuongojee. Simple.
Okay. So mpigie makofi tafadhali. Haya. Si mmeona mgeni ako maeneo ya bunge. Mpigie makofi kwanza. Alafu chairman, utaniruhusu kwa kitu moja tu. Huwanga nataka mgeni akikuja maeneo ya bunge ajue viongozi. Si ndio? Asienda aseme, unajua anaweza kutana na mtu kwa njia ya msalamia aseme huyu ni jambazi. Nitaanza na minority. Jina ni unakaa chini haraka haraka tafadhali, mfuatane hivyo hivyo.
Thank you, Speaker. My name is Nyakweba Rufayo. I'm the minority leader here, supporting the government, whatever the case. Karibu mgeni. This is Embakasi South, bunge la wananchi, mahali tunaongea mambo yenye inahusu hii serikali yetu na Wakenya ni jumla. Thank you. Welcome and welcome next time.
Haraka haraka. Mpige makofi tafadhali.
Kwa majina naitwa Paul Makanga, naibu wa wengi kwa hii bunge yetu hapa. Karibu mgeni, asante sana.
Mpigie makofi. Haya, mwingine nimesema viongozi wakuja haraka haraka tafadhali. Mwalimu kuja haraka haraka.